Kushambuliwa kwa vijiji na kupora dawa na hata kuwaua ama kuwateka wauguzi na madaktari katika baadhi ya vijiji wilayani Beni. Sehemu kubwa ya wakazi imehama nyumba zao na wauguzi kukimbilia katika miji mikubwa mikubwa yenye watu wengi kwa kuhofia usalama wao, kama vile Daktari Kasereka Nzovoli Lui ambaye kwa sasa ameshakimbilia mpakani mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda baada ya wauguzi na madaktari wenzie kuuawa wakati wa shambulizi la kituo chao cha Lume tarehe 7 mwezi wa 7 2022 na saa 8 za usiku eneo la Mutwanga, wakati waasi wanaozaniwa kuwa ni ADF walipo washambulia wagonjwa na kubeba madawa na kuchoma kituo chao.
Waasi kama wa ADF kushambulia vituo vya afya, ninawaza wana lengo mingi. Lengo ingine wanakuja kutafutisha dawa kwa vituo, wanafika kwa vituo juu wapate dawa yenye inapasha wasaidia ili wapate vile vile matunzo huko porini. Na ingine wanapenda wafike kuvituo watafutishe waganga ili hao waganga wawabebe waende wawasaidie kumatunzo huko, kama watu ambao wanajua mambo ya kinganga, kwani nao ni watu ambao wanapashwa pata magonjwa huko porini.
Kushambuliwa kwa vituo vya afya katika vijiji na vitongoji mbalimbali wilayani Beni imepelekea watu wengi kushindwa kupata tiba na kulazimika kutumia dawa za majani ama kuendelea na magonjwa kwa ukosefu wa tiba, kama katika mji mdogo wa Maboya ambako waasi wa ADF walishambulia mwaka uliopita na kuwaua wagonjwa na hata kuwateka wengine na kuchoma hospitali kwa saa za usiku. Maboya ikiwa ni eneo muhimu inayopokea wanavijiji kupata tiba. Kavira Terez ni mkazi wa mji mdogo wa Maboya unaopatikana kilomita 25 kaskazini mwa mji wa Butembo.
Wanashambulia vituo vyetu vya afya hapa katika wilaya ya Beni juu abo habana mwaye kule kumapori. Sasa ile na batuma bakwiye shambulia vituo vyetu kusudi wapate waganga wenye wataenda watunza kule na kubeba vitu viko kule, habana kitu kwa gisi mie naona.
Tuna sikitiko sana kwa sababu vituo vya afya kuna kuwaka wagonjwa kukia jigonjelea kuzaa na wagonjwa wanaogonjwa magonjwa mbalimbali. Sasa kwa sababu ya hii ADF wagonjwa wiko nafika hapa na wiko na matasio ya kuwaza kama watabebewa swate wakukea zaa wanazaa watoto wenyewe wanakufa tasio au wanapoteza damu juu ya kukuwa naoga sana.
Wakazi wengi wakikimbilia katika miji yenye watu wengi kwa ajili ya kiusalama. Mwanzoni mwa mwezi huu, wanajeshi kutoka Tanzania wanaohudumu katika kikosi cha Umoja wa Mataifa MONUSCO walianzisha kampeni inayoitwa Amani na Afya kwa kusaidia vituo vya afya ambavyo vimekuwa vikiwapokea wakazi wanaohama vijiji na vitongoji vyao wakati hawana uwezo wa kupata tiba, na wafanyakazi wa afya wengi wakiishi kwa uhoga wa kutekwa.
Tumekuja kwa ajili ya kuleta dawa ambazo pia zinatusaidia kudumisha uhusiano mzuri na pia ni kwa ajili ya kuwasaidia wanawake pamoja na watoto ambao wanatumika katika hospitali hii. Lakini pia ni katika mwendelezo wa kampeni yetu ya afya ni afya na amani. Tunachotaka kukifanya katika kampeni hii ni kuwasaidia wamama pamoja na watoto, kwani wao ndo waathirika wakubwa katika changamoto za kiusalama.
Miji na vijiji vingi kwa sasa imebaki bila vituo vya afya, hasa kwa wanawake na watoto na wajawazito, wakipitia changamoto kubwa kutokana na uasi ambao umekita mizizi wilayani Beni, Kivu Kaskazini, pamoja na sehemu moja ya mkoa wa Ituri. Wakazi wakiomba serikali kuhudumisha usalama, kwani waandamwa na changamoto nyingi kila sehemu, kiafya, kisaikolojia, na watu wanapouawa, wakitekwa na nyumba zao kuchomwa, na kwa sasa hawana tena uwezo wa kupata tiba. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.